Leo mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 1 za asubuhi katika barabara ya Arusha, barabara kuu ya Arusha-Babati, basi lenye namba za usajili T 536 CYC ambalo linafanya safari zake kati ya Arusha na mkoa wa Mara lilipata ajali katika eneo la Makuyuni lililopo katika wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha na kupelekea vifo vya raia wetu wawili pamoja na majeruhi kadhaa, ambapo majeruhi wanne walikuwa katika hali mbaya. Miili ya marehemu pamoja na majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi kwa wale majeruhi, lakini miili pia imehifadhiwa pale kwa ajili ya utambuzi. Mpaka sasa timu iko katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuchunguza chanzo cha ajali hii. Rai yangu kwa watumiaji wote wa barabara kuendelea kutuzingatia sheria, taratibu na kanuni ili kuweza kufanya basi kama ni safari zetu tuweze kufika salama, lakini kama watumiaji wengine basi kuweza kufika huko wanakokwenda kwa kutumia barabara katika hali ambayo inaruhusiwa kisheria. Asante.
Mimi naitwa Ernest Chidingi, nakaa Arusha. Nilikuwa mmoja wa abiria kwenye hili basi la Kimotco lililopata ajali. Ajali yenyewe nashindwa kueleza hasa ni nini, kwa sababu labda mambo mengine ni ya kiufundi zaidi, lakini kwa maana ya kawaida tu ya tathmini niliyoona, gari lilikuwa na mwendo wa kawaida tu, ilikuwa na mwendo wa kawaida tu. Sasa baadaye tulisikia tairi, tulisikia mlipuko ambao baadaye tulikuja kugundua ni tairi ya gari. Sasa kwenye ule msukosuko na nini, ndio tukajikuta tuko hapa.
Naitwa Gabriel Bura, natokea Arusha na gari ya Kimotco nasafiri kwenda Musoma. Ndio gari kidogo ikawa imepata ajali, tukawa tumedondoka. Ila mwendo wa dereva haukuwa wa kutisha, ni mwendo mdogo tu. Ni tairi tu imepasuka, tukashangaa gari imehama barabara na kuanguka chini.